Lakini on the other side, siku ya jana, kama ulitazama Refresh, tulikuwa tuna recap kuhusiana na the weekend ilivyoenda. Of course tunafahamu weekend iliyopita ilikuwa ni Swahili Fashion Week and Awards 2020. Miongoni mwa washindi katika tuzo zile zilizotolewa, ukiachana na mimi, ni pamoja na moja kati ya models maarufu zaidi, international model Jihan Dimack, ambaye alifanikiwa kuchukua tuzo ya Female Stylish Personality of the Year 2020. Na leo tupo naye kwenye Refresh na ameweza kuzungumzia kuhusiana na tuzo hiyo, ina maana gani kwake, amejisikiaje kuweza kushinda. Of course tunafahamu amejisikia vizuri, lakini we want to hear from her. Lakini ni kitu gani haswa ambacho huwa anakizingatia kwenye mavazi kabla hajaenda kwenye event, kwa sababu real talk, girl, you are killing it on a red carpet.
I've gotten Female Model of the Year mara mbili, so but this is my first time getting Female Stylish of the Year. So I just want to say thank you so much for everybody that voted, na pia kwa Swahili Fashion Week for the acknowledgement. I feel so happy. Naona bado na process, so when I get home, it's gonna sink in. Yeah, but I'm happy.
Inatafsiri nini katika career yako?
It means a lot to me because you upgrade yourself throughout the years. Like I said previously, I've gotten Female Model of the Year, and now to get Female Stylish of the Year, that means people want to acknowledge your part in fashion. So it really means a lot to me.
Muinuko wa fashion unaonaje Tanzania kwa sasa hivi jinsi inavyoenda?
Wanaendelea vizuri. I feel like we're growing step by step. Yeah.
Tumekuona kwenye matukio mengi, event nyingi kubwa kubwa, unakuwa unaongoza kwa kupendeza, hata kwenye picha ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii wewe unaongoza. Kuna mtu ambaye pia unakuwa unashauriana naye katika kuvaa mavazi au ni wewe mwenyewe?
Actually, Leo, I met somebody, he's a stylist, and he was telling me, "Jihan, do you sit down and unakaa unawaza what you're going to wear?" But actually, it doesn't happen like that. Everything happens last minute. My stylist, sorry, my designer, anaitwa Mac Couture, shout out to Mac. He just calls me, "Jihan, I have a dress for you." I wear it and it just, everybody likes it. So it just happens last minute. Sio kama tunajiandaa, no.
Kabla hujachagua nguo ya kuvaa kwenye event, huwa unaangalia kutokana na event yenyewe, tukio, au unaangalia nini kabla hujaenda kwenye ile event, na pia unajiandaa kwa muda gani?
Kujiandaa, I'm very last minute. Everything happens pop, pop, pop on the last day. But naangalia theme and what kind of event. Kama ni fashion week, what will go. Kama ni event, what kind of theme, color, yeah. So it's always the theme and the kind of event.
But also aside from that, kuna hizi rumors ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni. Of course we have to ask kuhusiana na Jihan kutoka kimapenzi na moja kati ya managers katika record label kubwa ya muziki ya WCB, Salam SK. Kupitia mitandao ya kijamii, hizi ni story ambazo tunaziona na tumekutana nazo, and we believe hata wewe mwenyewe pia utakuwa umeziona. So zina ukweli wowote or what do you have to say?
Kuna vitu kama hivyo.
Kind of stuff like that, you're like, "Guys, it's not true," but everybody will talk about it, yeah.
Huwa inakata kiasi gani labda ukiona vitu kama hivyo watu wakiendelea kuongea, labda unaambia sio kweli, lakini watu wanaendelea kuongea vitu kama hivyo?
Actually, I've been very lucky. Watu wakianza kuongea, it's just for some time and then it cuts off, so it doesn't, and plus I know, my family knows, my friends know, the people they're talking about know, so it really doesn't affect me that much, yeah.
Lakini huwa unawasiliana naye Salamu mwenyewe?
Yeah, I do know the whole Wasafi team. They're very good people. I respect them very much, yeah.
Vitu kama hivyo vinavyoendelea huwa mnaongea labda?
We both know it's not true, so there's no need to even make a big fuss about it. Yeah. We just laugh and let it go, yeah.
Asante. Vitu gani labda ambavyo huvipendi katika mitandao ya kijamii haswa Instagram?
Instagram. Instagram is very funny. Sometimes things that are not true, when somebody finds something and then they all talk about the same thing and it's not true, but kila mtu ataiongelea, you're like, "Guys, it's not true." So that's the only thing. But otherwise, for me, napata support sana kutoka watu in Instagram. So I really, really appreciate them, yeah.
Well, it's a wrap for today. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Nipende kushukuru wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho na ambaye huwa siku zote haukosi Refresh. Ila pia nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom, ambapo wanakuletea shangwe Shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani siku kuu juu ya siku kuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Well, that's it for today. Thank you so much for watching. Ila tu nikukumbushe, tupo kwenye msimu pia wa Tumewashi Tour and next stop 94.5 Arusha, you already know we there. Tarehe 12 Disemba tupo hapo kwa ajili ya kuweza kukutana pamoja na wasikilizaji ili kuweza kulink up kidogo na watazamaji, wasikilizaji wa Wasafi TV na Wasafi FM. Kumbuka timu nzima ya watangazaji kutoka Wasafi Media watakuwepo pamoja na wasanii kibao. More updates kuhusiana na hii, of course, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. But also be sure to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media. You already know. This is Aaliyah. Thank you for watching and keep it locked. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.